Promover TV, a home of testimonies.
Nataka nizungumze neno ambalo linahusu mamlaka ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Mamlaka ya Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na kabla ya kusoma maandiko, nisikilize vizuri. Tunaposema Roho Mtakatifu ni neno ambalo limebeba tafsiri nyingi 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 sana. Na ninajua kanisani hapa habari za Roho Mtakatifu si ngeni. Unaelewa, si ndio? Na una Roho Mtakatifu, si ndio? Lakini Bwana ameniambia nizungumze na wewe habari ya mamlaka yake. Tunaposema Roho Mtakatifu huwa anatambulishwa kwa tafsiri halisi ya haraka kwa wale watu wanaopenda ujazo huo, kwa kusema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini pia wengine wanaendelea wanasema Roho Mtakatifu ni zawadi ya Mungu kwa kanisa. Lakini wengine wanaenda mbali, wananukuu maneno ya Yesu, wanamnena Roho Mtakatifu ni msaidizi. Lakini kinachosikitisha ni kwamba msaidizi wanayomtranslate Roho Mtakatifu hawaibebi maana ya msaidizi, ila wanamnena Roho Mtakatifu msaidizi kama, yaani msaidizi kama mtumishi, yaani kama vile house girl, kwamba pale umepambana sasa umeshindwa, ndo unasema Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa huyu Roho huwa ana tabia hivi, vile unavyomhisi ndivyo anavyokuwa, vile unavyombeba ndivyo huwa anafanya, vile unavyomchukulia ndivyo anavyokuwa kwenye maisha yako. Lakini wakati Bwana ananifundisha habari ya huyu Roho, akaniambia neno moja. Akasema Yesu aliposema atakuja Roho huyo msaidizi, alikuwa anabeba maana nzito. Maana ya kwanza ni hivi, asingemzungumzia uhalisia wake wakati yeye angalipo duniani, kwa sababu Roho mwenyewe ndiye aliyesababisha kuzaliwa kwa Yesu. Na huyu Roho, uwepo wa Yesu duniani tangu kuzaliwa, kukua, kufanya kazi, kubatizwa, mpaka kufa, kufufuka, kupaa, haikuwa maisha halisi ya Yesu, ila ni maisha ambayo ni mission ya Roho Mtakatifu. Lakini sio tu mission ya Roho Mtakatifu, hata hii dunia kabla haijaumbwa hapakuwepo kitu chochote isipokuwa maji. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyetawala maji. Lakini huyu anatajwa kwa hadhi yake kwamba ni Roho wa Bwana. Na kama ni Roho wa Bwana, yeye ndiye Bwana mwenyewe.
Yesu alijaribu kumfunua watu wamuelewe. Kwenye kile kisima cha Yakobo anazungumza na mwanamke Msamaria, akamwambia Mungu ndo roho, na hata ibada, ili huyo roho ajidhihirishe, anahitaji ibada ya roho. Kwa maana hiyo, tunaposema Roho Mtakatifu, yani hizi maana zote tuzifunike leo, alafu ibaki maana hii kwamba Roho Mtakatifu ndiyo Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu ndiyo Mungu mwenyewe. Ule utatu ule, sijui Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tutaendeleza baada ya nini? Ya ibada. Ila saa hizi tubakishe hii, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Hawa wote walionena habari za Injili, walionena habari za wokovu, walionena habari za uzima, walionena habari za ushindi wa kanisa, walikuwa watangulizi wanaobeba utambulisho. Lakini mwenye kazi na kanisa, mwenye mali yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa Yesu Kristo ananena habari ya kanisa, anawaambia wanafunzi kabla ya kupaa, anasema inanifaa mimi niondoke, maana mimi nikiondoka, huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakuja kwenu, na akija kwenu huyo ndiye atakayewafundisha na kuwakamilisha na kuwatia katika kweli yote. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anao uwezo wa kipekee ya kutukamilisha kwenye kweli ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa. Tuko pamoja kanisa. Kwa nini anatukamilisha? Uwezo wote wa kimungu, uwezo wote ulio ndani ya mitume, manabii, wafalme, nani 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 mpaka Yesu, umefichwa ndani ya Roho Mtakatifu. Na huyu ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Sasa ukiwa na yeye, ibebe maana. Kanisa la leo lina Roho Mtakatifu, lakini maajabu ya Roho Mtakatifu wameenjoy kunena tu kwa lugha, lakini mamlaka ya Roho Mtakatifu haipo. Jamani, Roho Mtakatifu haishii kunena, haishii kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu ana mamlaka kamili inayofanya kitu chochote, mahali popote, wakati wowote, iwe usiku iwe mchana. Jamani, amina. Unanielewa vizuri? Nataka nizungumze vizuri na wewe unieleze. Nitoe mfano halisi kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwenye ufalme wa giza, huko chini ya bahari au chini ya ziwa, ndipo pana lango kuu la kuzimu ambalo linaitwa Kamoria. Hapo huwa kuna malikia wa kuzimu watatu. Wale wa kwanza anaitwa malikia wa kuzimu, wa pili anaitwa malikia wa nguvu, Queen Masa, na watatu anaitwa malikia wa mapambo, Visionary. Huyu malikia wa kuzimu ndio malikia mkuu anayebeba nguvu zote za uchawi hapa duniani.
Lakini huyu malkia wa nguvu ndiye anayebeba miujiza zote za kishetani zinazofanya kazi hapa duniani. Sasa huyu, wale wanaojiengeji na shetani wakienda wakakidhi vigezo na masharti ya kishetani, hawaji duniani na malkia. Ila malkia anaweza akawapa kitu kama hiki hapa, kitu kama pete. Akiwapa pete anawaambia hivi, haya ndiyo maisha, iambie kitu chochote na hii itakufanyia. Huyu mtu anayeenda na hicho atakitunza. Anaweza akakiambia hivi, pete, naomba unisaidie unipe chakula. Chakula ghafla kikaja. Akaiambia, pete, naomba unipe, ulalete wanajeshi hapa waje wakae na mimi walinde nyumba yangu mpaka asubuhi. Dakika chache tenga zinakuja zinalinda nyumba. Pete, naomba nikiamka asubuhi nikute dola 10,000 kitandani. Akiamka anakuta dola 10,000. Kinachotenda sio tu kwamba ni pete. Ndani ya pete kuna nguvu na kuna mamlaka ambayo imepewa uvuvio na uwezo kutoka kwa nani? Kwa shetani. Sijui unanielewa? Sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya pete. Roho Mtakatifu hakai kwenye pete. Yeye ni hai. Ni dude hai. Halikai tu ndani yetu. Sisi nasi tumo ndani mwake. Tunatembea kwenye uwepo wake. Hatuongei tu, hata tukiwaza kwa imani katika jina la Yesu, hilo dude hilo, hiyo Mungu huyo, hiyo nguvu hiyo inafanya mabadiliko. Jamani, haleluya. Sasa Yesu anaongea maneno haya. Naomba tusome ili andiko ambalo tunalisomaga tena ili tupite hapo tuendelee kuiona mamlaka ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba tukisome hapo sura ile ya kwanza. Tuanzie hapo kwenye hiyo ahadi ya Yesu juu ya kanisa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 6. Nitasoma mistari kadhaa mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Hawa wanafunzi wakati Yesu amefufuka hajapaa, wanaenda kumuuliza swali. Swali lenyewe wanamuuliza habari ya mamlaka. Tunaposema ufalme, maana yake ni vitu vitatu: umiliki, utawala na utiisho. Ambapo umiliki, utawala na utiisho vimefichwa ndani ya kitu kimoja kinaitwa mamlaka. Sasa wanamuuliza, wanasema, Yesu, huu ni wakati unataka kutuletea tena utawala wetu? Tujitawale sisi, tusiwe na watu wa kututawala juu yetu, dola ile ya Kirumi.
Na wale wengine wanaozuia zuia mipaka ya kiimani. Lakini Yesu anawaambia, yeye kama Yesu, yeye kama binadamu hatoweza na hawezi yeye kuwajibu hilo swala, isipokuwa kitakacholeta utawala wa hawa watu yeye Yesu. Lakini kuna kitu kinakuja. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana anasema sio kazi yenu kujua majira wala nyakati ambayo Baba ameamuru katika mamlaka yake. Lakini angalizo na elekezo na nguvu yake, anasema mtapokea nguvu. Maana yake nguvu, hebu sema nguvu. Hili neno mtapokea nguvu unalitafsiri vipi kwako? Bwana asifiwe sana. Anaposema mtapokea nguvu, sio mtanena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni uthibitisho wa wazi unaothibitisha kwamba Roho yumo ndani mwako. Sijui unanielewa? Bwana asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie wewe uliye na Roho Mtakatifu, kama huneni kwa lugha hujakamilika. Maana kunena kwa lugha ni ishara inayothibitisha amefurika. Ingawaje sio kila lugha inayonenwa ni ya Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha ni signal inayotambulisha yumo. Sasa Yesu haongei habari ya kunena kwa lugha, ila anaongea mamlaka itakayoingia ndani ya mtu anapokuja huyu Roho. Anasema hivi, mtapokea nguvu akisha kuja kwenu huyu Roho Mtakatifu, na ile nguvu maana yake itawabadilisha, itawafanya kuishinda milango ya kuzimu, itawafanya kuwa watawala hata watawala watake wasitake. Mtakapokwenda mtaeleweka, watake wasitake, maana sio ninyi tu, kitakachowaingia kina mamlaka. Na akasema kwa hiyo nguvu sasa mtakuwa mashahidi. Bwana asifiwe. Si unajua shahidi? Shahidi kwa Kiingereza wanaita advocate. Kwa maana nyingine wakili. Mtu anayeweza kusimama akatetea na akaeleza maisha yako kwa ufasaha badala yako. Na anaposema nitakuwa mashahidi, maana yake nyinyi ndio mtasema ni kweli Yesu yupo, ni kweli anaonekana, ni kweli wachawi hawana nguvu kuliko Yesu, maana amefanya moja, amefanya mbili, amefanya tatu kwenye maisha. Sio wewe, ni nguvu. Jamani, haleluya. Walio na nguvu hizo za Roho Mtakatifu, punga mkono juu. Nataka ninene na wewe leo katika jina la Yesu. Leo Mungu akuvike nguvu. Si mpango wa Mungu wala sio haki yako. Una Roho Mtakatifu alafu wachawi waje wakuangie. Never. Never ever. Hamna. Bwana asifiwe. Na kuangiwa na wachawi wakati unaokoka haimaanishi umetenda dhambi. Haimaanishi Roho amekuacha. Hamna. Unaye ila mamlaka yake hautaki kuifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ana sura hizi 7 ndani ya mtu, na kila sura ina kazi yake. Yeye ni Roho wa Bwana, anaumba. Yeye ni Roho wa hekima, anasawazisha kesi.
Yeye ni roho wa maarifa, analeta kujiongeza, anabuni mipango, ni plan master. Yeye ni roho wa kumcha Bwana, anakupa hofu ya kuogopa kutenda dhambi. Yeye ni roho wa ushauri, anapatanisha. Lakini yeye ni roho wa uweza. Maana ya roho wa uweza ni mamlaka. Anapigana, anafoka, anafukuza, anafanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Jamani, haleluya! Hebu itumie sura ya uweza wa Roho Mtakatifu. Na leo ninatamka kwa jina la Yesu aliye hai, Roho anaposhuka kwetu ashuke na uweza ndani yako, ashuke na uweza kwenye ndoa yako, ashuke na uweza kwenye kazi yako. Wanaokudharau wasikudharau tena, maana yupo pamoja na wewe. Jamani, amina. Wangapi wananielewa tuko pamoja? Kwa hiyo hili neno tusiliseme kwamba hii ni introduction ya kumpokea Roho Mtakatifu. Inaeleza kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikupe ushuhuda kidogo ambao Mungu alifanya kwangu. Siku moja mimi nilikuwa nasafiri kutoka kijiji kimoja ninakwenda nyumbani. Na wakati huo nilikuwa bado maskini sana. Nikawa na baskeli yangu, nimetoka kununua viazi vitamu kijijini, ili familia kidogo siku mbili tatu wiki safari ya maisha iendelee. Na nikakuta bei ya hivyo viazi imeshuka 30,000, nikapata gunia ya debe 10, wamefungia hivi, wamelifunga vizuri. Nikasema neema imeshuka. Wakanipakia, wakaniwekea pale kwenye baskeli yangu, ba nikaendesha. Sasa nikawaza, nikiendelea na barabara ya rami nitakamatwa na wale mamlaka inayolipisha kodi ya mazao, na mimi hela niliyobaki nayo ni 2,000 ya kula njiani. Bora nipitie chocho shortcut njia ya polini. Nikapita polini, kumbe ni polini kweli, sikujua. Mvua ilinyesha, tope likajaa, matete yakajaa, ni njia nyembamba, watu hawapitagi wenye baskeli zao kwa sababu njia ni mbaya. Mimi nikapita na kwenda, nafika sehemu moja, ni huko Kigoma, sehemu moja inaitwa Rwiche, kwenye matete mengi, yani hakuna hata kelele ya binadamu, hamna. Kinachosikika ni ndege tu wako chui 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 na nyani. Nyani wako tu wow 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 wow. Nikasema Yesu wangu, hivi humu likitokea la kutokea itakuwaje? Wakati bado nawaza likitokea la kutokea, kumbe njia nayo fikiri ni njia inapita kwenye tope. Nikajikuta naingia kwenye tope. Matairi ya baskeli yote yakafunikwa. Na mimi ile nashuka na kanyaga hivi, tope nikazama mpaka hapa. Uwezo wa mimi kutoka hamna, uwezo wa kutoa baskeli hamna, na ikianguka baskeli ule mzigo siwezi kuuinua, maana kuuweka tu kwenye baskeli walioniwekea ni wanaume wane. Nikasema sasa hapa mwizi kamloga mchawi, yatajaa hapa. Nikaanza kuwaza, Mungu wangu, nitafanyaje mtoto wa Kiha? Niliomba maombi ya kila aina. Kitu nilichokuwa nakiona pale, nilikuwa nikiomba, machozi yanatoka, bubujiko linatokea, ninanena kwa lugha mpaka natetemeka, mpaka nguo zote zinaroa jasho, ila sitoki.
Nikajitahidi kusukuma baskeli huku nanena kwa lugha la baba baba la baba baba, hakuna, ngoma imekwama. Bwana, dakika kama 5 nikaanza kusikia harufu ya wali. Wali umepikwa. Si unajua wali unanukia. Tena wali, sijui wali wa huku, ila wali wa Kahama. Mchele wa Kahama unanukiaga vizuri sana. Harufu inatembea kama mtu ameivisha yuko anageuza hivi wali. Nikasema Mungu wangu, na nina njaa ya form 6. Nikawa nasema wengine, Mungu wangu, huyo anayepika jamani, na mimi si anikumbuke. Nafanya. Kumbe sikujua. Sio wali. Nikaangalia hivi, naona yale matete upande wa kushoto yanafanya hivi. Na ndege wengi wanapiga kelele, wanakuja kuja hapo. Yaani kama neema tu, nikasikia kama ile roho inayonena ndani yangu ikaniambia angalia. Na angalia hivi. Ai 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 ai. Ni bonge nyoka. Wale joka unakuta mweusi mnene kama hapa. Ameshapanua shingo ni pana hivi. Ana kaugirigiri fulani hapa. Amejipinda pinda hivi. Yaani amekaa anatoa tu macho yake mekundu kama ya jogoo fulani hivi. Anatoa kaulimi, anatema tu mate, tss, anaendelea kuvimba. Ghafla akaendelea anaunguruma. Nikasema Mungu wangu. Sasa ukisikia wimbo wa Pascal Cassian aliimba utakufa unajiona, ndio hapa leo nakufa najiona. Nimenena kwa lugha, nimekemea mpaka lugha zote zikaisha. Nikabaki nasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Huu ni ukweli wa maisha yangu. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu ana upande wa pili. Huaga ana uwezo wa kujitetea. Na ninavyoongea maneno haya ananishuhudia, anathibitisha ndani mwako. Kuna mtu leo anatetewa na Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Pale kilichotokea nikasema, Bwana, nipe nafasi ya mwisho. Kumbuka basi nimeamua kutoa kafara maisha yangu nikutumikie. Usiruhusu nafsi yangu iliwe kwa aibu na nyoka. Nikaozea hapa hata nisizikwe na wazazi. Wakati naomba nikamwambia, kumbuka wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Uliposhuka kwa Ibrahimu wakati anapigana na kule Sodoma, ulimpigania akamtetea ndugu yake Lutu, akawapiga maadui wengi na akawapokonya mali zao. Si ulikuwa wewe? Wewe ndo uliingia ndani ya Samsoni ukamfanya nguvu ya Samsoni, akachukua taya moja la punda akaua Wafilisti wengi. Nikasema, Bwana, wewe uliingia kwa Daudi akiwa kijana mdogo, akaua dubu, akaua simba, akaua na lijitu lile ligoriati. Wewe Bwana ndiye ukiwa ndani ya Musa alinyosha fimbo bahari ikapasuka. Mimi leo nakufa kwa vipi wakati umo ndani yangu? Fanya kama ulivyofanya kwa wale, nataka kuona. Ay, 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 ay. Jamani, haleluya! Huyu Roho Mtakatifu ni mwamba. Roho Mtakatifu ni mwamba. Akipewa nafasi anaitumia.
Ukimruhusu anatokea. Sema amen. Nguvu. Nilijikuta nanena kwa lugha pale, pastor. Ile lugha sijawahi kuiona. Kumbe unaona wale wanaopandisha majini kama makongoro, vile wanafanya, ile ni nguvu. Ile ni nguvu, wanajihami tu kupiga, sema tu hawawezi, maana kuna nguvu zaidi yao inayowazima. Ila wakiyapandisha pepo kwa pepo, panatafuka. Nilijikuta nywele zote zinasimama, vinyweleo vikasimama, ninanena kwa lugha huku natetemeka. Nikajiona ni mkubwa kuliko kitu chochote. Nikaanza kuongea na nyoka. Ile nyoka nikaiambia hivi, nisikilize wewe nyoka, mimi ni mwanadamu niliyeumbwa na Mungu nikutawale. Unataka kuniuma mimi mtumishi wa Mungu? Kwa macho yangu niko mbele za madhabahu ya Bwana, sisemi uongo. Ile nyoka ikatema mate, ikarudi nyuma kidogo. Nikajua imenisikia na imenielewa. Nikapata moyo, nikairudia tena. Lisikie neno la Bwana. Umepanga kuniua mimi mtumishi wa Mungu? Ikatema tena tumate, ikaongeza kuvimba, ikawika. Nikasema sasa kama haunijibu, najua unanielewa. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu ninakuamuru toka. Nikaendelea kunena kwa lugha. Ndani nilisikia kama mtu ananiambia fumba macho. Nikafumba. Nilivyofumba machozi yakanitoka. Lakini ndani kuna hali niliyoihisi, yaani kama nyoka, yani naiona kama kakamba fulani ambako naweza nikakakamata, nikakakunja kunja, nikakatupa. Yaani machozi yanatoka na nena kwa lugha. Dakika chache nikasikia napigwa kitu maeneo haya, papa! Kumbe ni nyoka alikuja, aliruka, alinirukia. Ila alivyoruka alikuwa ananikwepa. Baskeli yangu inaishia hapa, mimi niko hapa. Yeye alirukia kule. Ila vile zile hasira zake na alivyokuwa amejipanga, kiwiliwili chake ndo kikanipiga. Lakini kunipiga nilijikuta naanguka na baskeli. Ila nilivyoamka na kuhakikishia, nilijikuta nimeshainyenyua baskeli na mzigo wake, nimetoka kwenye tope, nikatembea ni hivi hadi kwenye njia nzuri, nikaitenga baskeli. Nikiwa nimeshaitenga sasa, huku nanena kwa lugha, akili ikarudi. Nikajiuliza nimepita pitaje hapo? Nyoka iko wapi? Naona linaendelea kupotea kule linaenda. Nyoka hakuniuma na Mungu akanitoa kwenye tope. Sio uweza wa mwanadamu, ila ni nguvu tuliyoambiwa tutapokea. Jamani, haleluya. Gonga tano na mwenzako mwambie unayo hiyo nguvu. Iruhusu leo ifanye kazi. Sema amen. Leo hatuombei magonjwa, ila tunamuita huyo Roho Mtakatifu akuletee nguvu itakayoyapiga magonjwa katika jina la Yesu. Leo hatufukuzi majini, ila najua nzi haitui kwenye moto. Roho Mtakatifu ni moto ulao, lazima majini yataondoka yenyewe. Yeah, yeye ana nguvu. Naanza kumuhisi yupo tayari hapa. Yupo tayari hapa.
Yeye alishatangaza mamlaka, na ile mamlaka inaua na kuhuisha. Yeye ana uwezo, anaitwa Roho wa Bwana, ndiye aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Jamani, haleluya! Unanielewa vizuri? Kufufuka kwa Yesu kulikuwa hivi. Ile siku ya tatu ya kufufuka, kuhani mkuu Kayafa alikuwa ameshatuma ujumbe kwa wale walinzi wa kaburi kwamba walilinde kaburi, wahakikishe Yesu hafufuki. Na sio tu hafufuki, akifufuka wamuue tena. Na ilikuwa ni oda pia. Wale walinzi walikuwa aina mbili. Walikuwa walinzi wa kutoka kwa mfalme Herode wa serikali ya Kiyahudi, lakini walikuwepo walinzi kutoka kwenye dola ya Kirumi chini ya yule Pilato. Na wote misheni yao ni moja, asifufuke. Lakini kufufuka kwa Yesu ni hivi, ile alfajiri, Biblia inasema Yesu kabla atoke kaburini, palitokea hali ya tofauti kwenye lile kaburi, kama tetemeko la ajabu. Na lile tetemeko, nuru kubwa ikashuka kutoka mbinguni inaliangazia lile kaburi. Nguvu ya ile nuru, walinzi wa kaburi walipoitazama ile nuru, nguvu zao Biblia inasema zikawatoka. Yaani walikuwa hivi na mapanga, wakawa hivi. Walikuwa hivi, wakawa hivi. Wakati ile nguvu imewadhoofisha, ghafla, hata malaika wenyewe hawa hawana uvuvio peke yao, wanatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata malaika. Akashuka malaika mwenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani alivyokanyaga mchanga tu, wale jamaa, Biblia imesema, si unasoma, walinzi wakawaje? Wakawa kama nini? Maana yake kuwa kama mfu ni aje? Yaani hawajui hata alivyofufuka. Walizima gari. Bwana asifiwe sana. Wewe unasumbuka mama nani? Na huyo mama mkwe anayekuroga ili watoto wako asisome. Na wewe unalia kabisa, unanena kwa lugha unalia. Leo usilie tena ndugu yangu. Yupo mtetezi wako. Hebu iite nguvu yake hapa leo. Hautapigana wewe hiyo vita, yeye ni mpiganaji wako. Jamani, haleluya. Acha kujitetea sana kwa watu. Acha kutafuta mashahidi wengi. Acha kujionyesha shujaa wa kupigana. Nguvu zako zina ukomo. Nguvu zako zina ukomo. Lakini Yesu alitamka hivi, tutakuwa mashahidi wake tukiipokea nguvu. Na sasa tumeshapata Roho Mtakatifu, na hajaki peke yake, anakuja na nguvu zake. Unajua mimi Pastor Ezekiel huwa naogopa wimbo mmoja. Nyimbo zote imbeni, ila wimbo mmoja mkioimba naanza kujitafakari na kuanza kutubu. Nikigundua kama kuna kitu hakiko sawa, yaani huo wimbo mpaka uishe, na kuwa nilishafika nje. Ule wimbo wenyewe ni hivi: shuka Bwana na uweza na nguvu, shuka Bwana na nguvu zako, ututembele Bwana, Bwana shuka.
Haujui unachokiita. Ashuke na nguvu zake. Mama we, akishuka na nguvu kama hauko sawa. Yaani wachawi wote waulizeni, wanajua hiyo voice inafanyaga nini. Unapoimba huo wimbo, sura ya Roho Mtakatifu inayoonekana kwenye eneo unaloimbia, anga lote linakuwa kama limemwagiwa petroli lote. Dakika moja kubwa linaanza kutoa cheche za moto. Majini yote yameshakimbia haraka. Mchawi yeye hakai. Akikaa amenaswa, utamkuta yuko hivi. Maana akishuka roho ni hatari. Kwa mimi kwa sababu ni muhanga wa matukio hayo, nimeunguzwa unguzwa sana na Yesu kwa hizo nyimbo. Nikisikiaga mpaka leo ni mchungaji nimeshaokoka, ila nikisikia naanza kujiuliza, hivi niko sawa au kuna mahali kuna gepu nilifungua? Mungu naomba unirehemu, Mwenyezi Mungu, mimi mtoto wako sikustahili, nimekukosea. Nikishalialia hiyo toba, naanza nikigundua niko sawa, na mimi nanyosha mikono nasema asante Yesu, shuka Bwana, shuka. Ila nikigundua kuna kipengele, oh ya, naanza mdogo mdogo nasepa, nikalie kwanza huko, Mungu akinisamehe ndo nirudi tushushe Bwana. Ila asiponisamehe hiyo ibada kwangu hiyo siku haipo, kwa sababu najua akishuka ni ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Nataka nikwambie mtu wa Ukonga, Bwana ana nguvu, Roho Mtakatifu ana nguvu, anazo mamlaka zote za kukusaidia. Sema amen. Bwana asifiwe. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa pale Babeli, amri imetolewa wamwabudu mfalme Nebukadneza na sanamu yake. Wao wakajua nguvu iliyo katika Bwana, katika Roho Mtakatifu. Wakamwambia Nebukadneza, hatuna sababu ujitaabishe kutuamuru chochote, lakini tunachokijua sisi, Bwana Mungu atatuokoa na moto. Hata ufanyeje, hatujapangiwa kufa, basi hatutakufa. Nebukadneza akasema watumbukizeni kwenye tanuri la moto. Walipotupwa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikaja na sura ya malaika wa Bwana kama mtu wa nne, na moto haukuwa zuru. Moto ulioongezwa makali mara saba. Watu wa Mungu walitoka kama wamefuliwa nguo. Danieli anatupwa kwenye tanuru, kwenye tundu limejaa simba usiku mzima, ili mpaka asubuhi yawe ni mifupa. Lakini anaingia tu mlepu, Roho wa Bwana akaingia. Mpaka asubuhi simba zimekaa tena, anayalalia tu, hayamfanyi chochote. Nataka nikwambie, ile nguvu hata kwako unayo, ile mamlaka hata kwako ipo. Labda kama haujaokoka, lakini kama umeokoka ipo. Si hao tu, wengi tumesikia habari zao, wengi tumeshuhudia habari zao. Roho Mtakatifu akamjia akiwa ndani ya Petro gerezani. Petro amefungwa, wameweka walinzi wanne wanne milango yote. Wewe, wakati Roho yumo, Petro hana neno lolote, ni kunena kwa lugha. Jeshi la malaika likatumwa, akaingia ndani ya gereza yule malaika wa Bwana, akamfungua zile pingu. Na gereza milango inapisha yenyewe, inafunguka yenyewe. Petro anapita, mwisho anaachiwa huru, mpaka watu wanachanganyikiwa. Kwa nini Roho Mtakatifu ana nguvu? Sio hivyo tu, Paulo na Sila wamepigwa pingu, wako gerezani. Walipomwita, gereza lote likatikisika.
Milango ya gereza ikajifungua yenyewe. Wakasema hatutoki humu. Matokeo yake mpaka wakuu wa gereza wakaja kuamini. Nataka niseme na wewe, lile gereza la magonjwa kwenye maisha yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ina mamlaka ya kuliondoa. Lile gereza lililoharibu uchumi wako, afya yako, kazi yako, watoto wako, Roho Mtakatifu jioni ya leo sio tu zawadi, ni msaidizi. Maana yake sisi kwake si kitu, ila yeye ndiye nguvu inayomaliza vita yetu. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema, tazama nitakuwa pamoja nanyi hata utimilifu wa dahari. Maana yake mwili unapaa, unayeyushwa katika mawingu, lakini anarudi kama roho. Nataka nikwambie, huyo roho ndiye zawadi pekee, ndiye nguvu pekee, ndiyo misheni pekee inayotukamilisha wanadamu duniani. Naomba usimame juu. Nataka niimbe wimbo. Wewe omba kitu kimoja. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwako. Amen. Na utakapoihisi usijizuie, jiachilie. Halafu mimi ninaiita mamlaka ya Roho Mtakatifu iingie kwako. Na leo baba mchungaji, Roho ananiambia tusiombee wagonjwa, atawaponya mwenyewe hapa leo. Mwenyewe. Huko huko, hapo hapo ulipo, mamlaka ya Roho Mtakatifu itakutana na wewe. Wanaolipuka pepo tu ndo mwalete hapa, ila wewe omba nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwako. Najua Roho Mtakatifu yupo na najua anafurika kwako, hata sasa hivi unamsikia. Na tutakapoimba wimbo wa kuabudu tu, tayari ataanza kunena na wewe. Lakini tukianza kuomba, wewe nena katika lugha hiyo, muomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, naomba nguvu zako. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba uweza wako. Mwambie Bwana, achilie uweza wako, ukapigane vita yako, ukatete na adui zako, ukasaidie maisha yako, ukawezeshe hatua zako. Kila lile usiloliweza, yeye Roho analiweza. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa. Ipaze sauti yako, imba, imba. Iachilie nafsi yako, omba. Asante Roho Mtakatifu, maana upo hapa. Deni la kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Alilipa Deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni langu kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha. Asante Roho Mtakatifu, maana upo sasa. Ninakuita sasa kwa ajili ya watu wako. Kweli msamaha, msamaha, msamaha dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni kwa gharama, gharama mauti, alilipa deni kwa gharama, gharama, msamaha, msamaha. Ndio, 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 naiona nguvu imeanza kushuka. Nauona uwepo wa malaika wa Bwana. Msamaha hawadha niliupa Kalvari, alilipa deni kwa gharama, gharama ya mauti, alilipa deni kwa gharama, gharama ya mauti, alilipa deni kwa gharama. Mwinulie Mungu mikono yako sasa. Msamaha, msamaha. Naiona nguvu yake ipo hapa. Nauona uwepo wa Roho Mtakatifu tayari. Kweli msamaha, msamaha, niliupa. Hebu kila mmoja mwite Yesu, mwite Roho Mtakatifu. Kila mmoja ipaze sauti yako sasa. Naiona nguvu yake ipo tayari. Ite nguvu yake sasa. Ramamabosakelemakotelemasaka. Ite, ite, ite nguvu yake. Naiona wingu kubwa na malaika wa Bwana limetawala hapa. Naona nguvu kubwa hapa inayokutoa kwenye vita yako, inayokutoa kwenye magonjwa hayo, inayokutoa kwenye vifungo hivyo, inayoondoa huzuni yako, inayopumzisha mateso yako. Ranarababosaka taramakolia latarama katerema mosaka ratarema kosaka taramakolia libasatarama bababosaka lindorebobosaka tarama sakoterema babobosakata lindereba kosatarama kolia. Hebu ite, mwite, mwambie Bwana naomba nguvu zako. Mwambie Roho Mtakatifu naomba nguvu zako. Naona ndio, naona ndio, naona Roho Mtakatifu yupo. Yupo, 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 yupo. Hebu wote tuombe. Hebu wote tumuite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu. Naiona nguvu yake nyingi sana. Nyingi sana imeshuka.
Na kuna watu leo wanafunguliwa, anaanza mwenyewe kushughulika na maisha yako. Kuna ile kesi ile kule nyumbani, kuna ndugu zako kule nyumbani wanaanza kuponywa. Kuna ile miradi iliyozimishwa inaanza kurejeshwa. Kuna ile heshima iliyopotea inaanza kurejeshwa. Hebu iombe nguvu yake, hebu inene nguvu yake, hebu inene nguvu ya Roho, hebu inene nguvu ya Roho, hebu inene nguvu ya Roho. Rana rabakosakata litarama kotere masaya limosakata ramakoria riterema mosaka lenderebo bosaka. Ndio Roho Mtakatifu. Bwana ulisema, ulimwambia Paulo, hakuna hukumu ya adhabu, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana ile sheria ya Roho, sheria yako Roho, Roho wa uzima, rababosaya, Roho wa Bwana imetuweka huru mbali na sheria, mbali na sheria za vifungo vya dhambi na mauti. Hebu ite nguvu, iombe nguvu. Hao wanaolipuka pepo nileteeni huku mbele, nileteeni, nileteeni huku mbele. Roho wa Mungu anahudumia maisha yao, anakutana nao wote, anagusa, ni kazi yake yeye mwenyewe, katika jina la Yesu aliye hai. Ile nguvu ya Bwana, ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, imalize sasa vita yako. Ifungue hiyo ndoa, ifungue maisha yako, iondoe huzuni yako, iondoe mateso yako, iondoe mateso yako, iondoe mateso yako. Ndio, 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 ndio. Naona Roho wa Bwana anashuka na moto, anashuka na moto, anashuka na moto, moto wa uamsho kwenye nafsi yako, moto wa uamsho kwenye maisha yako. Ndio, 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 ndio. Naona vifungo vinaachia, naona kamba za uovu zinakatika, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Rambu sana reboshaya. Ninaiomba mamlaka yako sasa. Naiomba mamlaka yako sasa kwa baba huyu, kwa mama huyu, kwa kijana huyu. Ninaiita mamlaka yako sasa. Ile mamlaka yako, ile mamlaka yako, ile mamlaka yako. Maana imeandikwa umeshinda, upate kushinda tena, upate kushinda tena. Ninaiita mamlaka, mamlaka ya Roho Mtakatifu, mamlaka ya Roho Mtakatifu iliyefichua uovu wa Anania na Safira. Ile mamlaka ya Roho Mtakatifu inayofungua vifungo kwa wale waliofungwa. Ninaiita mamlaka ya Roho Mtakatifu ikairejeshe furaha, ikairejeshe heshima iliyopotezwa na adui. Ile mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea sasa, pokea, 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 pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea utiisho, pokea kibali, pokea heshima, pokea nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu, ile mamlaka ya Roho Mtakatifu inavunja kazi zote za shetani, inavunja vifungo vyote vya adui, inavunja taratibu zote za mauti, inaharibu maagano yote ya uharibifu, inaharibu nira zote za mapepo, inaharibu miagano yote ya uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa, pokea mamlaka hiyo, pokea mamlaka hiyo, pokea mamlaka hiyo, pokea mamlaka hiyo katika jina la Yesu aliye hai. Asante Roho Mtakatifu, wewe uliye yote katika yote, unayatenda yote kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa unazihisi nguvu zinakuja, alafu ghafla unajikuta ni mkavu, na hali hiyo imekuwea ni muda mrefu. Umefika mahali kuomba unashindwa, nguvu ya kwenda kanisani inapotea, Kwa ule ukame unapelekea mambo yako hayaeleweki eleweki, dhambi zinatoka alafu zinarudi, unatubu baadaye unaanguka tena, na ndani unahukumiwa kwamba liko shitaka bado, liko shitaka bado. Roho Mtakatifu anasema ameileta neema. Nataka niombe na wewe ili akusamehe udhaifu wako, akujaze tena. Hebu ukiwepo hapa, hebu sogea madhabahuni kwa Bwana. Sogea nimuite Roho Mtakatifu kwa ajili yako ili akujaze tena, ili akujaze tena, ili akujaze tena. Sogea nimuite sasa ili akujaze tena. Yeye anajua, ndio maana aliuchukua udhaifu wetu, aliyachukua masikitiko yetu. Wewe endelea kujazwa na kufurika, endelea kufurika, endelea kufurika, endelea kuita nguvu yake, endelea kuita nguvu yake. Naona hautabaki kama ulivyokuwa, hautalia tena wala kujuta. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu wa kuokoa. Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu, Sante Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, una mamlaka ya kusamehe na kufuta laana ya torati, ya kufuta hatia zote na hatari zinazoangukia maisha ya watu wasio na hatia. Na wewe unaigeuza mioyo yetu ili tukurudie na utufanye wana halisi wa Mungu. Rina ramasaya rabakotere malia rebo saketere mamosaya lino rebakolia narabasaiko terema mosaya rabakolia linerebabosaka rataremamosaka leneremakotere masaya. Roho Mtakatifu, kuna wengine anawasamehe hapa, kuna wengine anawajaza tayari, kuna wengine anawajaza tayari. Ifungue nafsi yako, iruhusu tu ipokee, iruhusu tu ipokee, iruhusu tu ipokee. Hiyo cheni ya uamsho tusizime, iruhusu nafsi yako tu ipokee. Toba yako ya ndani inasikilizwa, toba yako ya ndani inasikilizwa, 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 inasikilizwa. Wachungaji, turuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani ya watu hawa. Fungua, fungua maisha ya mtu huyo. Bandika mkono wako juu yake.
Katika jina la Yesu Kristo.
Fungua, fungua, fungua.
Pokea neema. Pokea uweza.
Katika jina la Yesu, achilia maisha yako tu.
Pokea, omba, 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 omba.
Jiachilie, jiachilie, jiachilie.
Fungua kinywa, omba, omba.
Jiachilie, jiachilie, jiachilie.
Baba, achilia uweza, mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Jiachilie, jiachilie. Ndio, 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 ndio. Ndio, anakuja, anakuja.
Haya, pokea, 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 jaa, jaa neema,
Anakuja, anafurika. Anafurika, anafurika. Pokea, pokea, pokea.
Kila madhabahu
pokea uweza, pokea.
Pokea, pokea, pokea.
haya,
Ndio, furika.
Jimimine, jimimine, jimimine kwa Bwana, jimimine kwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio, furika. Ndio, furika. Ndio, furika. Ndio, furika. Ndio, furika. Ndio, furika.
Niachie, niachie, tembea kijana, jaro, jaro, yes!
Aya. Pokea nguvu, pokea nguvu. Mamlaka ile ya Roho Mtakatifu. Mamlaka halisi ya Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Furika, furika, furika.
Pokea mamlaka, pokea mamlaka, pokea,
Furika, furika. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
pokea, ndio
Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu.
jina la Yesu,
Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Rema sakata rabakol.
Haya,
Rina rebe sakata.
Rabakoria,
Lemo tetere masaya.
pokea,
Lema kotere makoria.
Arabosaya, Retabosa,
Reterema bosakata.
pokea,
haya, pokea
Reboso irina rabako.
pokea, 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 pokea,
Ritara makolia narabasaya. Letere makolia narabasa.
pokea uwezo unaotoka
Lebotere makolia naraba.
pokea, pokea,
Rekeyesaka
Letere makosaiko.
pokea uweza
Rabakoriasa
Retere mandalebosaya.
kwa jina la Yesu.
Kosia Eterebosakanaya Kanamosa Yesakata Yamos Ayanderebosaka Rekata Yabosa Rabakosiata Yesakata Yabo Karababa
Pokea, pokea ushindi, pokea uvuvio, pokea uamsho, pokea roho wa uzima, pokea roho wa uamsho, roho wa utukufu. Sura ya Roho Mtakatifu iumbike sasa, iumbike sasa, igeuze utu wa ndani,
Pokea, pokea, pokea,
Baba Rababa Haya madhabahu kufunga madhabahu
igeuze utu wa ndani. Pokea historia mpya, pokea maisha mapya
pokea, pokea,
kuachia Roho Mtakatifu
ya ushindi kwa jina la Yesu aliye
Pokea.
aingie ndani
hai.
Pokea uweza katika jina la Yesu.
yako. Roho Mtakatifu aingie ndani yako.
Asante Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu aingie ndani yako.
Asante Roho wa Bwana.
Roho Mtakatifu,
Uweza uwe juu yako.
Asante Roho wa Bwana.
Roho Mtakatifu afanye makao.
Uweza uwe juu yako. Uweza uwe juu yako.
Roho Mtakatifu ajifunue. Roho Mtakatifu achomoe kila namna ya nguvu za giza.
Rama
Roho Mtakatifu rekata ya manderebos rinamanda rabobosa ikarabasanta yabo resakata rabosa. Ndiyo nguvu za Mungu zishuke zikujaze, zishuke zikujaze kwa jina la Yesu.
Haya, pokea, pokea nguvu.
Ujazwe, ujazwe tena.
Jiachilie kwa Bwana, jiachilie.
Ndiyo unajazwa tena, ndiyo unajazwa tena.
Kuna nira zinakatwa, kuna vifungo vinaondoka, kuna uweza unapokea.
Haya, unajazwa tena. Kianza kunena kwa lugha, nena hiyo lugha.
Hali ya kuomba tena inarudi katika jina la Yesu.
Rakatabosa resakata yabo yantaramasakata.
Jaa Roho, jaa Roho.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Rakasakata resakata yabo yentarata yabo resakata yabo rikata ya moria resakatamo. Katika jina la Yesu ujazwe tena nguvu nyingine tena ya Roho Mtakatifu, ujazwe tena weza na nguvu zake, ujazwe tena mamlaka yake, ujazwe tena uweza wake, ujazwe tena mafuta yake, ujazwe tena upako wake, ujazwe tena neema yake, ujazwe tena kwa jina la thamani, kwa jina la Yesu.
Nyanyua mikono yako juu.
Rakatabosaya resakata ramosaya
Weka mikono juu saa hii.
Ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo,
rimana mosakata rimana mosakata reketamayanda rabos rinamanda rabosakata rina robos rikana mayendo robosaya
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini.
rina masataya rina rika resakatayama rina masaketamoya hakatayamos
Haleluya, haleluya, haleluya. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
karabobosete kandarabos sakatayamos. Arabose.
Imba msalaba, msalaba ndio asili,
Asili.
wewe Yesu wangu.
Unaweza ukarudi taratibu kwenye kiti chako wakati unaimba.
Bwana nina uzima, wewe Yesu, wewe Yesu, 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 Yesu. Imba tena msalaba. Haleluya Yesu, wewe Bwana nikatua mzigo hapo, ninapata uzima, furaha. Haleluya Yesu.
Yale yaliyokushinda katika uwepo na nguvu za Mungu, Bwana amefanya ukayaweze tena. Uliyeingia ni mgonjwa, amini katika uwepo mkuu wa Mungu. Lile tatizo na ile shida, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutenda. Uliyeingia ndani ya nyumba ya Mungu, kuna vitu vimekutisha, kama tulivyosikia ushuhuda, nyoka mwenye hasira kubwa.
Mungu alifisha kila kilichokusudiwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana akafishe mabaya yote yaliyopangwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ukawe na wiki ya ushuhuda. Bwana akakupe wimbo kama alivyompa Miriam. Farasi na mpanda farasi akawaseta katika vilindi vya maji. Na ikawe hivyo shida yako ikasetwe katika vilindi vya ndani ya maji. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa madokta, ukayaweze tena wiki hii katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu, naweza ukaketi. Naweza ukaketi katika uwepo mzuri wa Bwana. Mungu abariki sana timu ya kusifu na kuabudu. Naomba mashemasi tusaidie. Wanaohitaji huduma basi wataenda kwenye chumba kile, wasaidie wale wainjilisti pamoja na mashemasi. Wanaoendelea kunena kwa lugha warudisheni taratibu kwenye viti. Kuna jambo jipya linafanyika. Usizuie hicho unachokisikia ndani. Usizuie hicho unachokisikia ndani. Mambo mengine atakayokuwa yanaendelea yasizuie. Endelea kufanya ile hali unayoisikia ndani ya moyo, maana ndipo uponyaji wako unapatikana. Naomba kanisa tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi mengi. Mtumishi wa Mungu Katekela, tunashukuru sana kwa huduma nzuri iliyotukuka. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana akutunze na kukuongezea neema nyingi katika kipindi cha uamsho na majira ambayo Yesu anakaribia kurudi. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Promover TV, a home of testimonies.